Bonge la Pimbi. Pimbi.
Harmonize na Mr Pimbi wameyamaliza. Kwa hiyo tupige story na meneja Dingano, anajisikiaje Harmonize na Mr Pimbi kuyamaliza? Twenzetu hapo.
Kwa hiyo kwangu mimi shout out Harmonize kumposti Pimbi, matusi mengi sana ndo amemfanya awe maarufu. Na kweli Harmonize kamposti na dogo mwenyewe ka appreciate, mimi mwenyewe nime appreciate, nimependa. Lakini mwisho wa siku tujue anashika lipi, kushoto au kulia. Hilo ndio swali kwa mafansi ambao tutabakia. Afungue faili lipi aendana nalo, lipi afunge. Mafaili yako mawili mpaka sasa hivi tumemkabidhisha. Faili la Konde Gang au faili la Next Level. Kazi kwake. Njooni Konde Gang ndio mtapata raha ya muziki. Harmonize ndio msanii pekee wa kuupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa. Uongo?
Mzee wa mapokopoko na manjali.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nikusogezee hapa meneja Dingano anazungumziaje kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy baada ya kumposti Mr Pimbi mzee wa Fact kwenye Insta story yake pale, na unafahamu kabisa kwamba siku zote ama muda mwingi sana Mr Pimbi amekuwa akimzungumzia vibaya mwanamuziki Harmonize, lakini leo Harmonize amekunjua moyo wake na kusema kwamba Mr Pimbi the big boss superstar Mr Pimbi. Kwa hiyo nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, yeye kama meneja Dingano anazungumziaje Harmonize kumposti Mr Pimbi. Bwana meneja Dingano, habari saizi?
Sure.
Kama kawaida.
Mdogo mdogo.
Shwari.
Sana.
Bwana, tumeona bwana kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize CEO wa Konde Gang Harmonize ameamua kumposti Mr Pimbi kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Insta story.
Sio mbaya kwa sababu japo kwamba Mr. Pimbi naye alikuwa anamzungumzia vibaya bosi, lakini mwisho wa siku kaja ku appreciate kwamba Harmonize ni namba moja Tanzania. Kwa hiyo kama Harmonize ni namba moja Tanzania kimuziki, basi kwa yoyote hata kama akiwa adui sisi tunamkaribisha. Kwa hiyo Harmonize kaona kwamba huyu dogo alikuwa ananitukana sana, alafu baada ya mwezi mmoja akamsifia sana. Maana yake amejua kabisa huyu ka appreciate, kakubali sasa hivi Dar es Salaam au Tanzania bila Harmonize hamna muziki. Kwa hiyo Pimbi karibu tena, karibu sana. Siku Pimbi anakuja mjengoni kule inakuwaje next level. Kwa hiyo nayo kidogo naye tuiweke sawa, maana tusimpongeze tu kuja kwetu, lakini upande wa pili huwezi jua mjomba Vani kwa anafikiria nini, unajua sisi
Kwamba Vanny Boy amejisikiaje?
Vanny Boy anajisikiaje? Lakini kama shabiki safi, naona bana na Harmonize alichokifanya, shout out point tatu tumetoa, kwa sababu ameona kabisa kwamba yes, vijana bado wananikubali kitaa na bado wananiamini. Vitu kama hivyo kwangu mimi viko sawa tu. Mtu yoyote anayetukana sisi tunamkaribisha. Yes, na mudi ikiwepo hiyo siku tutakupost na maisha mengine yataendelea. Ila kwangu mimi Pimbi, fact zinazotosha, madini unayotoa ndio sababu za msingi mpaka Harmonize kwa kuposti sa story. Kwangu mimi hongera yako.
Lakini kwa mtazamo wako meneja Dingano, ulikuwa unaonaje ama ulikuwa unajisikiaje kipindi kile Mr Pimbi akimsema vibaya Harmonize?
Mtu mwingine anapeleka ujumbe kwa matusi, mwingine anapeleka ujumbe kwa maneno tofauti, kuna mwingine anazunguka sana. Lakini kwangu mimi kwa alichokifanya Pimbi naona kwamba amejitafuta. Sawa? Na ameona kabisa wapi amekosea, wapi anaenda, so far amerudi njia sahihi. Umeelewa sijui? Na ndio maana hata official mtani alipomposti, au sio bana? Kaandika pale chini alichokiandika, lakini mwisho wa siku tunaona Pimbi alicho comment. Amekwambia zile zilikuwa banki tushaacha sasa hivi. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kama pombe naye kashaacha, basi ipo kwa Konde Boy, maisha yaendelee. Ndio ujue kwamba mziki unahitaji watu, mziki unahitaji support. Mbona support Pimbi leo anaipata kwa Harmonize? Unaona Harmonize anapompa support Pimbi? Unaona Pimbi anapompa support Harmonize? Baadaye sijui. Hizo ndio support. Nasema sijui. Sio kila siku support ndio kila kitu bana. Umeelewa sijui. Kwa hiyo Pimbi amefanya kitu kizuri na mimi nimeshtuka nikasema Pimbi. Mwanangu yule, unajua zile? Nikaingia zangu WhatsApp nikamtafuta mwanangu, hongera yako bana. Poa mwanangu Dingano, tuko pamoja, fresh fresh, baridi baridi. Kwa hiyo Pimbi kwangu mimi nimeona amekimbilia mfuko wa dhahabu safi. Nimependa kwa sababu uongo ataposha atapewa.
Kuna posho ambazo Harmonize atakunjua moyo na kumpa Mr Pimbi.
Atapewa basha yake. Anachokifanya kitu kizuri ndani ya miezi miwili mitatu. Nimependa sana.
Lakini bado mashabiki wanajiuliza imekuwa ni ghafla kweli kweli Harmonize na Mr Pimbi kupostiana.
Ghafla kivipi? Hii ni biashara mzee. Hii ni kazi. Unaelewa sijui? Hii ni biashara, hii ni kazi. Sawa. Mtu anapoamka asubuhi na mudi yake, nani kamuingia kichwani, anafanya kile ambacho kitu kinalo inapenda. Kwa hiyo ni biashara. Mimi kwangu mimi mafans wa Konde Gang tulieni. Sawa. Tulieni kabisa. Huyu Pimbi huyu ni wa kwetu na anakuja kwetu, wala msio na wasiwasi. Ameshaondoka, wala ameona madini hamna, chachu chachu hamna, kiki hamna, au sio bana? Pizza pizza zile kidogo zimepotea sasa hivi, unajua zile. Maokoto wenyewe wanasema. DC anasema maokoto. Bila maokoto kazi mjini haziendi. Uongo babu? Namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi Pimbi amefanya kitu kizuri. Pimbi shout out. Pimbi umefanya kitu kizuri, umechagua njia sahihi. Njooni Konde Gang, ndio mtapata raha ya muziki, mtapata raha starehe, mtapata vibunda vibunda hivi vibasha vibasha vidogo vinasogeza sogezwa, au sio bana? Na hii ni kwa ile sio vya kupinga pinga yani, au sio bana? Upigi pigi sana simu, bosi mwenyewe anajua tu siku hii bana, leo subiri nifanye kitu gani, nifanye kitu fulani, nifanye kitu fulani. Kwa hiyo Pimbi kwangu mimi, njoo kwenye kasri la Ottoman. Umekuja kwenye kasri sahihi kabisa la Wakai Ottoman. Ukiishi huku unaishi vizuri, hamna mapanga, hamna shaa, hamna atakaye kuzuru. Huku mwendo mdundo ni kalamu na karatasi. Pimbi kazi yako mdomo kama Dingano. Karibu sana.
Baada ya Mr Pimbi, narudia take two. Baada ya Mr Pimbi kupostiwa na Harmonize, Mr Pimbi ameandika pale ujumbe kwenye Instagram yake. Mr Pimbi anasema kwamba sitaki tena matatizo na Harmonize.
Yeah, of course. Si biashara imeisha, nimekwambia. Nimekwambia bahasha. Bahasha ndo kila kitu. Si ameshakwambia hataki matatizo na Harmonize. Sasa hivi ni mwendo wa nini? Fact kwa Konde Gang. Uoyo. Imeisha hiyo.
Anasema kwamba naomba unisamehe sana kwa yale yote ambayo nilikutendea. Sikujua kwamba Harmonize una upendo mkubwa kiasi hiki kwangu Mr Pimbi.
Tumemsamehe, Konde Gang wote wamemsamehe, bosi mwenyewe kamsamehe, Jembe kamsamehe, Chopa kamsamehe, Samu kamcha, wote tumemsamehe. Wala haina shida. Kwa sababu huwezi jua. Unajua bana, alikuwa anatetea ugali ana haki yake. Umesoma sijui. Lakini sasa hivi ameona kabisa kula ugali umeshaingia mchanga, amekuja huku kwenye ugali na mayai. Inapendeza, na ndio maana ameongea kwamba tumsamehe. Sisi tumemsamehe na uwaga binadamu ni kusamehe. Yeah, karibu Konde Gang, karibu Konde Village, Mr Pimbi and the Build Mnyama. Sasa Vanny Boy akiona Vanny Boy akiona kijana wangu naye kashapepea. Sijui itakuwaje. Si basi Vanny itabidi amchukue Chibaba tuendelee na maisha. Si ndio mtu wake kitambo. Kama tunaona Pimbi amepepea manyoya haya hapa zizini, amekuja Konde Gang, sio mbaya, amchukue Chibaba maisha yaendelee. Mjini hapa Chibaba naye anaweza kuongea. Sasa hivi Pimbi kashakuwa mtu, kashakuwa star. Madili mengi atapata kupitia nani? Hamo. Kwani kipindi hicho alikuwa haonekani? Si alikuwa upande wa Vanny. Kwa hiyo madili alikuwa apati. Huku ndo kila kitu. Maisha yako huku, raha ziko huku, muziki mzuri uko huku. Kila kitu kiko huku. Pimbi kachukua point 3. Tiki sana kachukua, tena blue. Sana. Karibu sana Pimbi. Konde Gang and Build Mnyama, Konde Village. Njoo ukutane na watu wanajua kuvaa, njoo ukutane na watu wanajua kuongea upate, kwa sababu naye Pimbi kidogo tutamweka madini kidogo. Tutamvesha vesha madini kidogo ya Konde Gang. Unajua maana sasa hivi tunataka kila interview anayefanya Harmonize. Kila interview anayefanya Harmonize. Hatutaki aende nje ya mchezo.
Mambo ndo hivyo. Bwana, nilikuwa napiga story hapa na meneja Dingano, na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwa mara ya kwanza kabisa, nadhani mtazamaji na mdau wa muziki wa Harmonize umeona Harmonize alivyomposti Mr Pimbi kwenye Insta story pale, na unafahamu kabisa kwamba muda mwingi sana Mr Pimbi alikuwa akimsema vibaya mwanamuziki Harmonize, lakini Harmonize ameamua kukunjua moyo wake na kumposti Mr Pimbi. Mtazamaji, kama mnavyoona hapo, picha ya Mr Pimbi inaonekana hapo na maneno yameandikwa pale juu kwamba mzee wa fakti. Sasa Harmonize amekubali kwamba fakti za Mr Pimbi ndo kama hivyo, na ndio maana ameamua kumposti. Kwa hiyo nikaona nimtafute hapa meneja Dingano anazungumziaje kwa mara ya kwanza Harmonize kumkubali na kumposti Mr Pimbi, au sio? Maana yake kwamba Harmonize na Mr Pimbi wameyamaliza.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda akweli nawe, tulimalize tatizo olololo, Akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina. Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali.